Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Al-aya. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'anul Karim atufundisha, atukumbusha, atutanabahisha mimi na wewe ndugu yangu Muislamu na wewe mwanadamu kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja mauti, iwe itakavyokuwa nafsi ile, lakini ujue mauti ni kitu ambacho utakionja. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuhusia sana tukithirishe sana kutaja hadhimul ladhat, yenye kuvunja ladha ya mwanadamu. Nayo masahaba walipomuuliza ni nini hadimul ladhat, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia ni mauti. Ndugu yangu Muislamu, mauti ni kitu cha lazima ambacho lazima wewe kama mwanadamu, kama kiumbe ambacho kina nafsi, upitie marhala kama haya. Ni marhala ambayo kama tutakavyokuja kuizungumzia kwa uwazi, zina dalaili zake, zina ashrati zake, namna utakavyojua kwamba umri niliyofika ama wakati huu niliyofika sasa niko karibu kupatikana na mauti, niko karibu malakul mauti kunitembelea. Na tutasoma pia namna ya roho inavyotolewa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Lakini je, hapo ulipokaa ndugu yangu Muislamu, hapo ulipo mwanadamu kama wewe, ukijua kwamba Mwenyezi Mungu atuambia kwamba wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni dhaifu. Usione mali ulionayo, afya ulionayo, ukubwa ulionao, cheo ulionao, ukasahau kwamba wewe ni dhaifu, ukaona kwamba hutopitikiwa na marhala ya mauti. Kumbuka kwamba nyuma walipita wema ambao walifikiliza katika wema wao, lakini mauti yaliwafikia. Walipita watu ambao ni waovu, wakapita mipaka katika uovu wao, lakini mauti iliwafikia. Muangalie Firauna alayhi laana, alifikia daraja ya kudai uungu, lakini bado mauti yamemfikia. Amefanya machafu ya kuyafanya, lakini bado mauti yamemfikia. Muangalieni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye lau ingekuwa kuna wakubakia basi angebakia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Habibullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bado kipenzi kama huyu, amali nzuri alizokuwa nazo, bado alipitwa na marhala ya mauti na akaweza kuyaonja sakaratul maut, mpaka akamwambia Nana Aisha kwamba innal mauta la sakarat, Mauti ni sakarat, ni machungu. Mauti yanaumiza, ni machungu. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaifu mimi na wewe tumejiandaa vipi na mauti? Ni lazima tujikumbushe. Moja, mbili, tujikumbushe, tujue kwamba mauti ni marhala ya lazima. Mauti ni stage ambayo mimi na wewe lazima tuipite. Mwenye kusema Sayyidina Ali alipokuwa azungumzia mauti, iuliza nafsi, una nini? Wewe nafsi una nini? Hujifikirii na kuandaa kuhusu mauti kama haya. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati ma qabla almauti baniha, illa allati qabla almauti baniha. Una nini wewe mwanadamu? Nafsi waikimbilia, walilia dunia. Wakad alimat anna saadata fiha tarku ma fiha. Umejua kwamba saada katika dunia kama hii ni kuacha mambo yote yaliyoko katika dunia kama hii. Dunia ina mapambo mengi, lakini utakuja kuiacha. Ukiifanyia kheri katika dunia kama hii, basi utajenga nyumba ambayo kesho akhera itakufaa. Lakini ukifanya shari, maovu katika dunia kama hii, utavunja nyumba yako, itakuwa ni nyumba mbaya, utaishi katika hali mbaya maisha ya kesho ya dunia. Ndugu yangu Muislamu, nikuulize suala la kukuuliza. Je, ushawahi kufikiria siku miongoni mwa masiku ambayo wewe kama Muislamu Malakul Maut atakupitilia? Malakul Maut atakujilia pale ulipo, hatakuangalia wewe umebakisha jambo gani la kufanya, hatakuangalia kuna lipi ambalo hujalifanya, la. Lakini muda wako ukifika hauongezewi hata sekunde. Muda wako wewe Muislamu, wewe mwanadamu, utakapofika, riziki yako itakapoisha, jani lako katika Sidratul Muntaha litakapoanguka, huongezewi hata sekunde. Ndugu yangu Muislamu, utakimbia utakapokimbia, lakini jua na kutanabahi, mauti yatakufika. Jiandae na mauti. Ushawahi kufikiria ndugu yangu Muislamu, pale utakapokuwa uko na wenzako na jamaa zako katika kitanda cha mauti, wanakuangalia, wakuomba, wakutaka kukupa maji, huwezi kunywa maji kama yale. Mambo tofauti tofauti wataka kukufanyia. Kugeuka katika kitanda kama kile huwezi, kuinua kidole huwezi. Ushawahi kufikiria ndugu yangu Muislamu? Je, ushawahi kufikiria siku ambayo utakuwa wawasikia watu lakini huwezi kuzungumza nao, wawasikia watu lakini huwezi kuwaona? Ushawahi kufikiria siku ambayo utalazwa katika kitanda kama hiki, wageuzwa, ukigeuzwa huwezi kugeuka mwenyewe? Ushawahi kufikiria wakati ambao katika dunia ulikuwa ukitawadha, lakini hapa utatawadhishwa, ndugu yangu Muislamu? Hapa utaoshwa, kile ulichokuwa ukikificha kitajulikana. Hapa utakuwa ukigeuzwa, nguo vaa za kuvaa, lakini utakapomaliza kuoshwa mahala kama hapa, jua na kutanabahi, ndugu yangu Muislamu, nguo utakayoivaa ni sanda, hakuna nguo nyingine. Ndugu yangu Muislamu, baada ya kutoka mahala kama hapa, mahali ambapo hutoweza kupapanga mwenyewe, itabidi ubebwe, uwekwe, ugeuzwe na kugeuzwa, iwe umevaa utakachovaa, lakini jua na kutanabahi, nguo yako ya mwisho utakayotoka nayo katika dunia kama hii ni nguo nyeupe iliyoshonwa sivyo unavyotaka wewe, bali vile inavyotakikana. Vaa Nguo utakazovaa ujue, nguo utakayotoka nayo mahala kama hapa ni nguo nyeupe. Iwe ulikuwa ukiipenda rangi nyeupe, hukuipenda utaivaa. Iwe ulikuwa hupendi material ya sanda utaivaa. Iwe itakuwa nguo yako wapenda ikae na madoido fulani, sanda haitakuwa na madoido, itakuwa umefungwa kama peremende. Ndio namna na mwisho wa mwanadamu. Utabebwa utiwe katika jeneza, upelekwe msikitini kuswaliwa. Ikiwa ulikuwa huswali, lazima utaswali. Je, umejiandaa nini katika marhala kama haya? Umejiandaa nini pale vipenzi vyako watakapokushukisha katika kaburi, wakutie katika mwanandani, kisha wakutie na lahdi, wakufinike na michanga? Hawatokoma hapo, watakwenda zao wakuache peke yako, wewe na amali zako katika kaburi kama ile, wewe na amali zako katika nyumba yako kama ile. Ikiwa amali zako zilikuwa ni mzuri, nyumba yako itakuwa ni nzuri. Ikiwa amali zako zilikuwa ni mbaya, nyumba yako itakuwa ni mbaya, na ndiyo adhabu itakapoanza ila yaumil qiyama. Umejiandaa nini na mauti? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuweza kuzitaja na kuweza kuzikumbusha, kukumbushana mimi na wewe kuhusu mauti. Je, twajifundisha nini katika mauti? Tusisahau kila siku ya Jumatano kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa tukikumbushana kuhusu mauti ya mwanadamu, namna atakavyotolewa roho na marhala yote atakayopitia mwanadamu. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa kuyazungumza mauti kama haya, itakuwa tumepata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumepata kuelewa na tumepata kuongeza kichache katika mizani ya hasanati zetu. Mpaka hapa tutakoma, lakini ndugu yangu Muislamu, yakumbuke mauti, usiyasahau. Mauti hayakumbuki isipokuwa kwa kutajwa, kwa kuzungumzwa, kwa kuona mambo yanayoendelea katika vyumba vya mauti. Na miongoni mwa vyumba vya mauti ni chumba hichi ambacho tuko katika siku hii yetu ya leo, ikiwa tumepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juhudi za walimu zetu, na ikiwa tumekosea ni taksiri ya elimu zetu na amali kutoka kwa shetani. Wa ila huna nantahi wa naqulu lakum assalamu alaykum wal afwa.